Kitu kingine, mashosti zangu, mashabiki, nataka niambie baadhi ya jamii zetu ambazo zinakaga zinatukana wanawake masingo. Jamii zetu za Kiswahili special ndio wana hayo matatizo. Utafikiri yeye hawezi akapata shida kama aliyoipitia mwingine. Duniani tuko kwa ajili ya raha na shida, na shida ni miongoni mwa maisha, part of life guys. You supposed to understand sometime, you know. Ni ku appreciate all situation ni Mungu anakuweka yemo, sababu Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji. Niwaambie kitu kimoja mnashindwa kuelewa. Mwanamke ambaye anayejilelea watoto mwenyewe bila support ya mwanaume, huyo ni mwanamke. Huyo anajiamini. Huyo ni king mama. I'm telling you guys, this is the truth. Sababu kuna baadhi ya wanaume wanakimbia watoto wao. Mwanaume anakimbia majukumu. Mwanaume anakimbia majukumu hata mtoto mmoja. Mwanamke unalea watoto hata 6, 5, 4, 3, 2 mwenyewe yourself. Maanake usijasiri. Mumheshimu mwanamke kama huyo, ndugu zangu. Don't take it easy. Msingie kwenye media mkawatukana. Hao wanawake wanajikubali na wanajiamini na wanajipenda na wanajiheshimu. You understand? Sasa kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, mwanamke anayelea watoto ni mwanamke jasiri, sababu kuna baadhi ya wanaume wanakimbia familia zao na ndiye viongozi wa familia. Leo baadhi yao wanakimbia, wanaacha familia na wanawake, maanake wameshindwa majukumu. Maana baadhi, si kila mwanaume anayevaa suruali ni mwanaume, wengine fake photocopy. Mwanaume original hawezi kukimbia familia yake. Responsibility for their family is not run away about their family. Supposed to check their family. Hiyo ni lazima, sababu yeye ndio baba, yeye ndio kiongozi. Kiongozi tena anakimbia majukumu, unamwachia mwanamke, inahusu. Maanake mwanamke mwenye kujilelea watoto anajiamini. Kwa hiyo congratulations women single mom who care their self.